Nichukue fursa hii kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kinatoa pongezi kwa chama cha ACT Wazalendo kwa kushinda katika jimbo la Konde, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Na hii ndiyo demokrasia, kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mara baada ya kuingia madarakani aliahidi kwamba katika uongozi wake ataimarisha dhana nzima ya siasa safi na demokrasia ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunawapongeza wenzetu wa ACT kwa kushinda jimbo hilo la Konde, mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Micheweni. Lakini tunawashukuru wanachama wa CCM na wananchi wa jimbo la Konde kwa kukichagua Chama cha Mapinduzi, ijapokuwa kura hazikutosha, lakini tunawashukuru kwa kujitokeza na kumpigia kura zile ambazo wamepata mgombea wa CCM. Sisi tunaamini kwamba uko msemo wa wahenga ambao unasema kwamba kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Tutaendelea kujipanga, mara nyingine tutaendelea kushiriki kwenye chaguzi ambazo zinafuata. Na niseme tu kwamba kumalizika kwa chaguzi hizi ndogo ambazo kwa upande wa jimbo la Ushetu CCM imeshinda kwa asilimia 96.6, chaguzi ndogo za udiwani, lakini uchaguzi wa jimbo la Konde kwetu sisi imekuwa ni funzo kubwa kwa kuamini kwamba Watanzania tunaweza tukafanya siasa na tukaihuisha na kuitukuza demokrasia yetu na ikawa funzo kwa wengine ambao wanaiangalia Tanzania kama kioo katika mwenendo wa siasa za vyama vingi. Ndugu zangu wanahabari, hiyo ilikuwa ni shukurani kwa upande wa chaguzi hizo. Lakini jambo lingine la pili kubwa ambalo mchana huu nimetaka nilizungumze ni kwamba Chama cha Mapinduzi kinatoa pongezi nyingi na za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye wote sisi ni mashahidi kwamba ni shupavu, mzalendo, jasiri, mwanamageuzi kwa kuendelea kulinda tunu za taifa na kusimamia msingi mkuu wa kuwaletea wananchi maendeleo endelevu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kulinda na kuimarisha utawala wa sheria, demokrasia ya vyama vingi, usawa, haki za binadamu, kuendelea kuonyesha kwamba taifa letu ama nchi yetu isiyofungamana na dini yoyote, lakini vile vile kupambana na unyanyasaji na udhalilishaji wa aina zote pamoja na kupiga vita ubaguzi ndani ya taifa letu. Ndugu wanahabari, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kuimarisha utumishi wa umma kwa kuweka mazingira mazuri kimaslahi na katika kupunguza kodi ya mishahara kwa asilimia 9 hadi 8, kufuta tozo ya asilimia 6 ya thamani ya mikopo ya elimu ya juu, kupandisha madaraja kwa mujibu wa sheria, na kama ambavyo mmesikia karibia watumishi 180,000 wamepandishwa madaraja ambao wamekuwa na sifa za uweledi, nidhamu, uadilifu na ubunifu pamoja na maarifa katika sehemu zao za kazi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kudhibiti na kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi, utakatishaji wa fedha, uhujumu uchumi na mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Katika kujenga na kukuza uchumi wa kisiasa, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kuweka mazingira rafiki, uwezeshi yanayotabirika ili kuchochea ukuaji wa sekta binafsi, uvutiaji uwekezaji, kuzalisha ajira na kuongeza wigo wa kodi kwa serikali. Wote tumekuwa mashahidi namna ambavyo ukusanyaji wa kodi unaongezeka siku hadi siku. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza amekwisha kutoa mwelekeo wa kujenga Tanzania bora zaidi ambayo kila Mtanzania ataendelea kufurahia na kujivunia zaidi Kwani tumejaliwa kuwepo kwa nchi nzuri tunayopaswa kujivunia wote kama Watanzania. Ndugu zangu wanahabari, Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwaomba na kuwahamasisha wananchi wote kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa vile ana dhamira njema na maono makubwa ya kuijenga Tanzania yenye maendeleo na neema zaidi. Hili linadhihirisha kwa namna ambavyo anavyoendeleza na kuimarisha diplomasia ya kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Ameendeleza kwa kasi miradi na miundombinu ya kimkakati kama vile reli ya SGR, reli ya kisasa, uimarishaji wa shirika la ndege, bwawa la uzalishaji wa umeme Stiegler's Gorge, ujenzi wa meli katika maziwa makuu na bahari ya Hindi, pamoja na kuimarisha huduma za msingi za kijamii kama vile afya, maji safi na salama, elimu, pamoja na kuimarisha huduma za miundombinu ya barabara. Ndugu zangu wanahabari, wote mtakuwa mashahidi, tarehe 10 Oktoba 2021 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alifanya uzinduzi kubwa ya kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 ambayo takriban inagharimu trilioni 1.3 ikiwa ni msaada na mkopo wa masharti nafuu kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF. Chama cha Mapinduzi kinampongeza Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake kupitia serikali anayoiongoza kwa kufanikisha majadiliano haya na hatimaye nchi yetu imeweza kunufaika na msaada huo ambao kwa maono na mtazamo wa Mheshimiwa Rais ameweza kuigusa jamii kwa njia moja ama nyingine. Wote mnafahamu kwamba tokea mapambano ya Uviko 19 yameanza ndani ya taifa letu, kwa mara ya kwanza nchi yetu imeshuhudia mageuzi makubwa ya kimapambano ambayo kwa njia moja ama nyingine yanakwenda kuwagusa wananchi wakati wakijikinga na Uviko 19, lakini wakati huo huo wanakuwa na faraja ya kufunguka kwa milango ya maendeleo katika maeneo yao. Ndugu zangu wanahabari, kwa kuwa mambo yote niliyoyaeleza hapa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, chama kinatoa wito kwa viongozi wa CCM wa ngazi zote, kamati za siasa za mikoa, kamati za siasa za wilaya na kamati za siasa za ngazi zote. Chama chetu kina mfumo mzuri sana, unaanza mkoa unakwenda mpaka ngazi ya tawi, huko kote kuna kamati za siasa na zote majukumu yake yamefafanuliwa vizuri sana. Jukumu moja la kimsingi baada ya kumalizika uchaguzi ni kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa chama kupitia hili na miradi mingine ambayo inatekelezwa na serikali, chama kimetoa maelekezo kwa kamati za siasa za ngazi zote kuhakikisha kwamba wanafuatilia kwa karibu sana utekelezaji wa mradi huu ambao kama ambavyo wenzetu wa serikali wametuambia kwamba mradi huu unatakikana kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 9. Sasa pamoja na kwamba mradi huu umekuja mwanzoni mwa utekelezaji wa bajeti, lakini sisi kwa upande wa chama, kwa mujibu wa ibara ya 51 kifungu kimoja D, chama kina jukumu la kusimamia kwa karibu sana utekelezaji ama matumizi ya fedha hizi ambazo tumezipata. Ikumbukwe kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoshika hatamu na ndicho ambacho kinaendesha uongozi wa nchi hii. Nichukue fursa hii kuwahakikishia Watanzania na wananchi wote kwamba fedha hizi ambazo tumezipata hazitatafunwa na hazitatumika kinyume na malengo wakati chama hiki kipo madarakani. Atakayethibitika kuhusika kwa njia moja ama nyingine, kukwapua ama kuhujumu kwa njia yoyote fedha hizi, chama hakitasita kuzielekeza mamlaka zake za serikali kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya mhusika ambaye atabainika na vitendo viovu. Na hili wote mtakuwa mashahidi. Alisema vizuri sana Mheshimiwa Rais ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ndani ya nchi yetu, lakini kwa upande mwingine ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba anayetaka kuona Mheshimiwa Rais rangi yake ikoje ajaribu kuchezea fedha hii. Lile agizo lilikuwa ni kwa serikali, lakini sisi kwa chama upande mmoja pia lilikuwa ni kwa Chama cha Mapinduzi, sababu ndio ambao tunasimamia ilani ya uchaguzi ya chama. Kwa sisi tunatafsiri kwamba Mheshimiwa Rais ametoa mamlaka na kuelekeza kwamba chama kisimamie ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Na kwenye hili nataka niwahakikishie chama kitafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Rais Samia na serikali anayoiongoza, kama ambavyo nimesema mwanzoni, amejipambanua vizuri sana. Amejipambanua kuhakikisha kwamba fedha hii inatumika kwa malengo ambayo yameainishwa. Na leo asubuhi nilikuwa ninamfuatilia Waziri Ummy, amezungumza vizuri sana. Hata mgawanyo wa fedha zile sisi kama chama tumeridhika nao, kwa sababu umezingatia jiografia ya nchi yetu, lakini umezingatia maeneo muhimu. Nichukue fursa hii kuipongeza sana Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kupitia kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kazi nzuri ya kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kusisitiza fedha hizi sio sadaka kwa Tanzania. Fedha hizi zimekuja kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Hivyo Watanzania wote niendelee kuwaambia kwamba fedha yao hii ambayo Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kutoka na kuambia Watanzania kwamba fedha hii taifa limekopa, kitu ambacho kinahitaji ujasiri wa hali ya juu. Niwaambie wale wote waliopewa dhamana ya kusimamia fedha hizi, nirejee tena, fedha hii sio sadaka, fedha hii sio fedha ya mjomba. Fedha hii imekuja kwa malengo mahususi ya kuwaletea maendeleo wananchi upande mmoja, upande wa pili kuinua uchumi mmoja mmoja wa Watanzania. Niliwahi kusema miezi miwili iliyopita kwamba dhamira ya Rais Samia ndani ya kipindi kifupi cha uongozi wake ni kuona kwamba uchumi wa kipato kwa mwananchi mmoja mmoja unakwenda kunyanyuka. Kupitia hili tunampa kongole Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wanahabari, Chama cha Mapinduzi kimejipanga vizuri, na Chama cha Mapinduzi kupitia wizara ya inayohusika na masuala ya utawala bora tunaielekeza, kwa sababu wao ndio wenye jukumu la kutoa taarifa hizi na kufuatilia kwa karibu sana. Tunaielekeza kuhakikisha kwamba wanajipanga vizuri ili jambo hili liweze kuenda kwa mafanikio makubwa. Kufanikiwa kwa mradi huu ni kufanikiwa kwa Watanzania, lakini kufanikiwa kwa mradi huu ni heshima kwa taifa letu, kwa sababu tunakwenda kutekeleza mradi huu kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 6 ama 7. Hatukuwahi kupata mkopo mkubwa kama huu ambao unakwenda kuigusa jamii ya chini kabisa na unakwenda kunyanyua kipato cha mtu mmoja mmoja kwa njia moja ama nyingine. Ni matumaini yetu kwamba Watanzania wamemwelewa Mheshimiwa Rais, lakini ni matarajio yetu kwamba Watanzania wamefahamu dhamira njema ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Niendelee kusisitiza kwamba wajiandae Watanzania. Mheshimiwa Rais anakwenda kuitoa nchi hii ilipo na anaipeleka kule ambako wengi pengine hatukutarajia ama hatukutegemea. Ukisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais unaona namna gani ambavyo Rais amejipambanua katika kuipeleka Tanzania hatua tatu zaidi ndani ya kipindi kifupi kinachokuja. Nawashukuru kwa hayo machache.